Na mtazamaji, karibu. Nimefika wasaa kuweza kuelimishana hapa studioni kwa mada ambayo unaona kwamba jibu lake liko waziwazi. Kama mtu mzigo ni wake aletewe, hata kama ameaga dunia, kwa sababu uno mzigo utapelekwa wapi? Mambo ya siri ni ya siri, wakati akiwa hai hayupo, siri ishaisha, mambo yako bayana. Mtazamaji, unasemaje? Acha nimkaribishe Benjamin Zulu, Miriam Migomba na Bi Msafwari kutoka Mombasa. Unataka sana kuchangia Benjamin Zulu kwa hili, lakini sitaki kuanza na wewe maanake najua nakwenda moja kwa moja kwanza kwa Bi Msafwari. Mtu kama mzigo ni wake, hata kama ilikuwa siri kwa sababu sijui ngapi, mtu ashafariki, kuna siri tena ama mzigo ni uwekwe parwanja?
Jambo la kushangaza ni kwamba wasichana wengi hawajaelewa maana ya kuolewa ama kuwekwa, na hawajui thamani ya kuolewa, mtu kujulikana kwamba ameolewa. Mambo kama hayo yanapotokea, unakuta msichana anaamua kukaa na mwanamume siri, na huyu mwanamume yuko na mke wake na yeye amejitolea kukaa naye pale pale. Sasa nashangaa kile kinachokutakachomfanya apeleke mtoto kaburini, labda baba ndio amekufa ndio aende, huyu alikuwa ni babako. Sasa ni kitu gani kilikufanya ufanye siri usijulikane kama wewe ulizaa na yule bwana mpaka wajampeleka mtoto kaburini ama wajaenda kotini kwenda kusema kwamba huyu mume alikuwa ni wangu? Mbona wewe uliwekwa kama mfanyikazi wa nyumbani? Kwanza wajiulize, ulikaa kama nani?
Lakini kwa sababu
Ulitambulishwa kwa nani? Kwa sababu kuolewa ni utambulisho kwa wazazi wako, wajue kwamba umeolewa.
lakini Bi Msafwari
Lakini kama mume ako na mke wake kwa mfano, na amekwambia anakuoa ama amekuweka, si wewe ujitambulishe, useme kwamba mimi nimejitambulisha, mimi ni mke wa huyu.
ali
Kule kufichwa ni kuonekana kwamba yule mwanamume hajakutambua bado. Sasa kama hajakutambua bado, hata hawa watoto hawajatambuliwa bado. Lakini kama wewe mwenyewe kama mwanamke ungependa kwamba kujulikana kwamba wewe ulizaa na yule bwana, olewa, kuwa na certificate ya kujua kwamba huyu ni mume wangu. Lakini unapo nini hino rukia pale dakika za mwisho, mtu mwenyewe ameenda, mtetezi wako atakuwa ni nani? Kwa hivyo mimi nataka kuambia wanawake, eleweni na maana ya kuolewa ni nini. Acheni kudanganywa, acheni kufanywa wafanyikazi wa nyumbani. Na watoto wetu wa kike, shida ni mnajipeleka wenyewe. Zamani zetu tulikuwa tunakuaga na, yani tunajiweka ile kiasi cha kwamba umtingishe mwanamume akikupenda, lakini si ujiweke ovyo ovyo. Wewe mwenyewe unajipeleka pale nyumbani, unaenda kujiweka, kwa mfano ni bibi, ama unamwambia nitafutie nyumba mke wako asijue. Sasa wewe unatafutiwa nyumba, umekaa pale, inafika siku ya mwisho, vifo siku hizi havijui. Waweza kuja kushtukia huyo ambaye amekutafutia nyumba, amekuweka mwajificha, naye ameenda. Sasa umebaki huna, ndio unaenda kumsumbua mke wa marehemu, kwenda kumnyima amani. Hati mimi pia nilikuwa ni mke. Wanakujaga siku hizi mpaka wanawake wanne, mpaka unawaangalia watu wanasimama, watu tulikuwa tumezaa na fulani, mbona huyu fulani hakusema hata siku moja kama ana mtoto na wewe? Kwa hivyo nasema wewe mwanamke ndio mwenye makosa.
Naam.
Wacha kuwekwa mfanyikazi, wacha kufichwa. Kuolewa ni upelekwe kwa wazazi, utambulishwe.
Sawa sawa.
Na kama umekaa hapo kwa nyumba unaendelea kufua majins tu na kupika, elewa kuolewa ni nini. Kuolewa ni huyo bwana atoke na wazazi wake waende kwenu wakutambulishe, kidogo kile kitakachotolewa upatiwe baraka, lakini si kusema kwamba umefichwa alafu siku za mwisho upatie mjane wa mtu shida ya kwamba mnapeleka watoto pale hata huwa amefanana, hata masikio ni yake.
Lakini
Hakuna cha masikio, mapema mambo yajulikane.
sawa. Na Bi Msafwari kuna kitu amesema pale kwamba wanapishwa kazi za nyumbani, wanafanywa nini. Na najua hili swali la watu kujitokeza, kama nimlete Miriam, wakati mwingine hata mtu anajitokeza kwamba aliolewa sa lakini akaambiwa iwe siri. Wajua sio wote wanajitokeza wakati hawana vyeti. Kuna mmoja anaweza kuja ukifuatilia, ana cheti cha kuolewa, watoto wake wanasomeshwa shule, wamekuwa wakisomeshwa shule na marehemu baba yao, wana kadi zao za hospitali. Kwa ni kwamba ni ndoa iliyofanywa, lakini kwa ule mwanamume na ule msichana ni kwamba walifuata taratibu zote za ndoa, lakini watu hawakuwa wanafahamu. Lakini akijitokeza pale wakati kwamba kuna mazishi, tunamlaumu kwamba oh, mbona anaharibu. Anaharibu vipi na ana cheti chake cha ndoa na hawa watoto wanamjua yule ni baba?
Ule ni usaliti wa marehemu. Sasa ikiwa marehemu alioa bibi mmoja akamwambia ni monogamy, ni ndoa ya sisi wawili, Kisha akaenda kando kwa mwanasheria mkuu wa sheria akatia sahihi na mwanamke mwingine, yeye ndiye amesaliti mke wake, akaondoka kwa monogamy.
Ni sawa, lakini je, kujitokeza kuna shida gani ya kujitokeza?
Kama una cheti, ushafanya haki yako, una haki ya kuja useme hata mimi nitagawiwa haki yangu kwa sababu nina cheti.
Kwa hiyo shida ni hawa wengine ambao hawana.
Shida ni hawa wasiri ambao hawana mipangilio ya maisha, wanataka kuingia kwa gari ya watu wabebwe kisiri. Kuna wanawake walegevu sana, wasichana waliodanganywa kwamba mubaba ni planet. Ukipata mubaba umekuwa sorted.
Na ujue kuna kitu nitakuuliza Benjamin hapa.
Ukipata
Kuna mtu hajaoa, amekaa na binti, ameishi naye, amemzalisha, iwe siri sijui itweje. Binti anapotokea huwa alilii yeye katika ile familia, anasema kwamba huyu niliye hapa ni mtoto wa Benjamin Zulu. Kwa mnapokuwa mnakaa ni vizuri mtoto aje hapa mwanzo aomboleze baba yake, amuage katika mazishi, na pia mjue kwamba alikuwa na mtoto hapa.
ule kama hukuwa na ujasiri na haki ya kujilete akiwa hai, ndio tuulizane maswali. Huna haki yote ya kutuchokoza tukiomboleza, tutakuchapa, tutakufukuza.
Sio kuchokoza.
Wacha nikwambie kaka, basi enda kotini tukutane kwa hii damu ni ya kuiba ni sawa, lakini tuseme Rashid umejenga.
Ni damu yake ipelekwe wapi? Angoja, damu yake ipelekwe wapi Benjamin?
Unajua kujenga ndoa ni nini Rashid? Wewe umeishi kujenga na mtu, mkaanza A B C D, mkishafika kwa matunda kinyangarika kimetoka kule kuja kujishikilisha, hata mimi nina damu yake. Kuna jasho Rashid, kuna machozi, kuna kutolala Rashid.
Lakini ukinyang'anyira alitoka wapi na alitafutwa na huyu aliyefariki?
Kule mlipatania mwende huko, ashafariki nawe fariki naye, sisi tuko hapa. Kile tulichotafuta hapa tulisumbuka sana kujenga. Usije kutunyang'anya zile siku tunafanya mazishi. Ukifanya siri ni risk ni yako, umechukua hatari wewe mwenyewe. Hata unajua mauti yanaweza tokea, yakitokea utafanya nini? Fikiria mwanzo. If it is not on paper it is vapor. Kama hujatia sahihi, kama una ujanja wa kutia sahihi cheti cha ndoa, wewe sio mtu sahihi, wewe si halali. Na tutasema ndio, kuna wakati mahakama itasema hata huyu agawiwe, lakini usituletee vita hapa. Mimi ningehiari mtu kama huyu, pitia mahakamani kama utasaidika kule.
Sasa kule swali moja kama niende kwa Miriam. Alizalishwa nje, haina karatasi, hiyo ni hewa kama ulivyosema wewe. Lakini sasa afanyeje?
Ajipange, kwani alizalishwa kwa kubakwa? Alijilete hiari. Hii wakifanya ngono waliitikiana wao wenyewe, walichukua risk pamoja. Chochote kitakachotokea tutashare risk. Mimi nimeaga dunia, wewe jipange kivyako.
Kwa hiyo wewe utakuwa radhi wewe sahi Benjamin Zulu, kama utakuwa mfano tu umeaga dunia, una watoto wawili nje, ulizaa na mtu, ungependa wale watoto wataabike ama wasijulikane pia na familia kama kwa ni watoto wako?
Ule ujinga ulionipeleka kuzaa nje ndio bado utakao nifuata kwa kaburi. Hii aibu tu. Kama mwanaume jipange, lete familia yako pamoja. Kama unataka polygamy waeleze unataka polygamy ndio ujue kama unataka hilo. Unajua tunadanganya wanawake wenye heshima zao, tunamuoa juu ana heshima zake, lakini huku ungemwambia unataka polygamy ama wanawake wengine hangekubali. Huu ni wizi Rashid. Huu ni udanganyifu. Huu ni udhalilifu Rashid.
Mtoto hana kosa. Miriam wa Migomba, nikulete kwako. Nafikiri hapa tunazungumza mada. Benjamin anasema kwamba ule ujinga tuliofanya siri tuende nao. Miriam, hawa watoto kosa lao ni gani wakati binti atatokea aseme kweli nilizaa na Rashid na huyu ndio mtoto wake hapa ndani? Tatizo liko wapi hata kama hakuolewa? Je, akiweka siri na faida gani?
Kwanza naomba nizungumze kitu. Watoto hawana kosa, na hata mama baadhi yao wanataka watoto watambulike katika ile familia kwa sababu baba tayari ameshafariki. Kuna mwingine anamleta mtoto ama watoto kwenye msiba watambulike, tayari ana shinikizo la baadhi ya wanandugu nyuma, walete watoto sasa watambulike. Na kumleta mtoto pale sio kwamba anahitaji nyumba, anahitaji ardhi, anahitaji gari, anahitaji chochote. Anataka tu kwamba kizazi chake kitambue kimetoka kwenye ukoo wa mtu fulani na watu fulani.
Asante sana Miriam, asante sana Miriam.
Lakini je, turudi kuangalia huyu mwanaume mpaka leo akiamua kumzalisha mwanamke mtoto mmoja, watoto wawili, watoto watatu, sababu ni nini? Tunarejea, inawezekana mke wake ndani ana changamoto ya maradhi. Mwanamke inawezekana alimruhusu, lakini akumruhusu kwa jamii ijue. Mwanaume akaamua kutunza heshima ya mke wake. Lakini inawezekana kuna mwanaume ameoa mwanamke ambaye amelazimishwa na wazazi, ye hayuko tayari, lakini kidini inamruhusu kuoa mke mwingine na kuna dini haimruhusu kuoa mke mwingine, lakini hana namna. Moyo Huwezi ukaulazimisha kufanya kitu fulani, lakini hana namna. Tunarudi kwamba hakuna mwanadamu mkamilifu. Amepitia hiyo changamoto, ama wadhifa wake wa cheo chake kwenye jamii aimruhusu yeye kuwa aonekane hapa ana mke na mtoto, hapa ana mke na mtoto. Lakini je, ni kitu gani kilimpelekea mpaka akaamua kufanya siri? Anaijua yeye mwanaume. Lakini kwa kumjenga huyu mwanamke ambaye leo hii ameamua kumbeba mtoto kumpeleka, kwa baadhi ya wanawake katika mindset yao, labda nikimpeleka mtoto wangu atapewa mali ama atapewa urithi. Mimi ninachotaka kumwambia ni kwamba wanapoishi na huyu mwanaume katika mazingira ya siri, je, alimwandalia mtoto wake mazuri katika mazingira ya siri? Kwa sababu kuna kuishi kwamba tusione leo tuione kesho, itakuwaje kwa mtoto, itakuwaje kwa watoto wangu. Lakini hapo hapo turejee, ikiwa kesho ile sio ya mwanamke iko sahihi, huyu mwanaume tayari alishatambulishwa kwa wazazi wa huyu mwanamke kwamba baba wa watoto wangu ni Bwana Beni, bwana wa watoto wa mwanangu ni Rashidi.
Naam.
Kwa hiyo pale panakuwa hakuna utata. Je, anapofariki huyu baba, watoto watatambulishwa vipi? Ndipo inawezekana kuna familia inajua, kuna familia haijui, ikabeba watoto iwapeleke ili kwa namna ya kwenda kuwatambulisha na majukumu mengine yapate kuendelea.
Naam. Na kuna kitu Miriam amezungumza pale na nitakuleta Bi Msafwari. Kuna watu wengine huwa kuna binti amejitokeza hata hataki mali. Anataka tu familia ijue kwamba hapa kuna mtu ambaye ni familia yenu. Hapa kuna mtu ambaye ni damu yenu. Hataki shilingi, hataki ndururu. Mujue tu ataendelea kusomesha. Lakini utasikia kwamba ametuaibisha, mbona amejitokeza, sijui hivi na hivi, anamharibia jina marehemu. Sasa afanyeje?
Pale nani Rashid pale, huyu mwanamke kama angekuwa na adabu angengojea yale mazishi yakapita kwanza. Wajua ile kitu inakuwaga ni tafash sana. Wewe wazika, wewe ni mjane, uko pale usimame usifu yale yalikuwa na mme wako, alafu unakuta kuna kisirani kimeingia hapo mpaka hata maneno kwa mdomo yanakuondokea. Kama ana adabu angojee yule mjane amalize mambo ya mazishi na mume wake. Akishamaliza, alafu sasa yeye mwenyewe atafute siku vile ambaye kama anataka kwenda kwa wale watu kwenda kuwajulisha kwamba mnaniona hapa mimi nilizaa na fulani. Lakini si kwenda kuharibu. Unajua mazishi wageni wanaenda wengi, wako pale, wanataka yule mtu apate ile heshima yake.
Bi Msafwari,
Sasa ile ni heshima ama ni kwenda kumwaibisha? Kama wewe ulikuwa unajua ni mke kweli na umezaa, mbona hukujitambulisha ukajipeleka ukaenda ukasema mimi huyu ni mme wangu?
Bi Msafwari, kusema ukweli. Bi Msafwari,
Mbona unakubali kukaa siri? Hilo ndilo swali langu. Kwa nini unakubali kukaa siri?
Bi Msafwari, kusema ukweli,
Kwa nini ukubali kuwekwa siri?
kusema ukweli ni aibu kweli Bi Msafwari. Mtu kusema ukweli anaibisha nini? Anasema ukweli.
Tunasema ni aibu kwa sababu unapokuwa na mpango wa kando, ile ni aibu nyingine kwa yule mwanamke. Mtu kama mwanamke ameolewa, aone mume wangu alikuwa na mpango wa hivi, na kwambia hata lile pendo, hata kama amefariki, unasikia linakupungukia kwenye moyo wako. Chukulia kwa mfano mtu asikie mume wake amekufa na accident na alikuwa na mwanamke kwa mfano, alafu ukashuku yule mwanamke alikuwa ni rafiki, hata utachukulia tu kwa mazishi, yani japokuwa uko huko pale, lakini ni uko huko tu, lakini moyoni unajua unavyosikia we kama mwanamke kuna aibu fulani mtu anasikia. Kwa hivyo nasema kama ni sila aibu, mbona basi wewe mwenyewe ulitambulishi? Kama lilikuwa ni la wazi, mbona lazima kuna sababu ya kuficha. Aidha yule mwanamke umefanya naye maendeleo pamoja, watu wanachukua maloni, mke achukue yake ni mwalimu, huyu mume achukue. Leo twajenga, kesho mtoto mwingine anaingia hapa na mamake ati huyu alikuwa ni wako, sasa nataka kugawanyiwa mali, mali niliyoitengeneza mimi na mume wangu. Hapana, mambo mengine ni mazito surely. Kwa hivyo wanawake waangalie, jiulize wewe leo nakuuliza mimi Bi Msafwari, je, kwa nini wewe umewekwa siri na kwa nini wewe umekubali? Kwa mfano wewe mtoto mdogo wasoma, wadanganywa na mtu ambaye ako na mke wake ambaye hawezi kukupeleka mahali akakutambulisha, ni kule kupelekwa tu kanunuliwa viazi na kuku, basi akili ikarogeka kabisa. Jiulize ni kwa nini uko naye na hakutambulishi.
Semi kitu. Na hapa kuna kitu nafikiri tunazungumza hapa, tunaona aibu mtu kujitokeza, maanake tunaona aibu ni ndugu yetu, atazungumzwa vibaya.
Watu hawakujua alikuwa ni mtu mwenye heshima ama nini. Sisi tunaangalia aibu ya aliyefariki, hatuangalii haki ya yule mtoto na yule mwanamke aliyekuja naye. Wajua hapo ndio kuna mtihani. Tusiangalie aibu, kuna ukweli ambao hatuwezi kuukwepa, huyu ni damu yake.
Atuangalie aibu tu, tunaangalia heshima na hisia
Sasa heshima gani wakati alizaa na mtu?
na hisia nzito ambazo zinatanda siku ile. Siku ya mazishi kuna huzuni. Na heri ndio mtoto ana haki ya kuambiwa kwa baba yako ni kule. Heri mtoto mwenyewe umuonyeshe, mwambie unaona kule. Hata unaweza leta kwa kimya kimya mje mazishi ajue babake amezikwa, lakini akatakapokomaa anaweza jileta aseme ndio walifanya vile walifanya, lakini damu yangu ni ya huku. Hii kutibua mazishi na kuondoa attention kwa kuhuzunika, ati upeleke kwa attention umeleta scandal, hiyo ndio aibu. Hiyo
Ile ni scandal vipi wakati umeleta mtu aje azike baba yake na anataka kutoa heshima yake kwa baba yake, na unawambia wanafamilia huyu ni baba yake.
kujitangaza ni unaweza kuja mazishi. Unaweza kuja mazishi na uzitibue. Unajua ulikubali mipango ya siri, ulikuwa unafikiri nini? Haukuwa halali, haukufahamika na jamii ya huku, haukuletwa introduce uambiwe hata huyu ni wa huku. Kama aliyefariki hakukuleta na heshima zake, mbona basi unajileta? Hata kwa Afrika mtu ajileti kwa boma za watu, analetwe. Mbona unajilete kule ulikofanyia? Labda boma yenu ya kisiri ilikuwa kule. Mimi nasema hivi, tupee watu heshima siku ya huzuni, hata kisaikolojia wako mahali pabaya. Usilete haya mambo pale, hayana heshima hata kidogo.
Miriam, sema kitu
Rashidi, mimi naomba nizungumze kitu. Huyu mwanamke na huyu aliyebeba mwenye mwanamke na mwenye mtoto ama watoto amefika pale msibani. Amefika, amesimama, amepiga yoe, nimekuja, nimeleta mtoto, ama amefika kimya kimya na mtoto wake, amemleta na yeye kwenda kushuhudia msiba babake. Nataka tu nione hapa tunachozungumzia, kwa sababu kuna aina mbili. Kuna mwanamke anakwenda kufanya fujo, ni vitu vingine, na kuna mwanamke amebeba mtoto ama watoto, amefika pale kwenye msiba, na yeye pia inawezekana mwanaume ambaye tunamzungumzia ni marehemu, yeye kama yeye saa nyingine alimwelekeza mwanamke, huyu ni shemeji yako, huyu ni wifi, na ni kweli anasema ngoja nipeleke mtoto wangu, kwa sababu mimi nasema amefanya jambo la maana na la msingi. Huyu mtoto leo hii kwenda kumtambulisha kwenye familia ya yule mwanaume, kwa sababu yule mwanaume inawezekana kweli walitofautiana na mkewe, akapata mtoto huku, mwanamke ana mtoto na huyu ana mtoto, hawa wanakuwa kama mtoto huyu hamjui mtoto huyu, watakuja kuoana, kumbe ni baba mmoja.
kabisa.
Lakini pia inawezekana katika ule ukoo kuna baba mdogo, kuna mjomba, amebahatika kupata mtoto wa kike huku, ni siri. Leo hii huyu mtoto wa kike amefika chuo, amemkuta mwalimu, naye ni mwalimu pale, amempenda, kumbe ni baba yake mdogo. Lakini leo atakapokwenda kuelekeza, inafika mahali mtoto anatambua ukoo wa baba yake. Inafika mahali tutazuia hiki kizazi ambacho wakaoana, huyu kuja kujua kwamba huyu ni mjomba wangu, huyu ni baba yangu mdogo. Mimi kwa mtazamo wangu, mjane anapoletewa salamu anatakiwa tu ajue kwamba ameletwa kutambulika katika ukoo, ama ameletwa kwa ajili ya mali, ama amekuja kumzika baba yake. Kama amekuja kumzika baba yake, apewe heshima zote yule mwanamke na yule mtoto wake. Haya mambo ya kusema asubiri siku nyingine inakuwa ni inaweza ikachukua muda mrefu na ikafika mahali leo hii ikaleta athari kwenye familia.
Tiani sana
Tunaona watu wanaoana ni ndugu.
semi kitu.
Inafika mahali mtu anaolewa na baba yake mzazi, hajui kama ni baba yake mzazi kwa sababu mama alifanya siri.
Naam.
Unaona hicho kitu? Mimi kwa mtazamo wangu, mimi napenda mtu akatambulike katika familia siku ya msiba.
Na mimi nakuunga mkono unachokizungumza wewe, mimi nakubaliana naye 100%. Hapa tuzungumze kuhusu mali. Kule kuja kusema tu kwamba huyu ni mtoto wa Benjamin Zulu, umeelewa? Ile tu kusema, alafu mmalize mazishi, mna uhuru mkampa mali mkamnyima mali. Shida ni wale ambao wanakuja wanasema nataka nisimamishe mazishi ile ni mtihani mwingine. Lakini kuja kusema tu kwamba wale watoto ambao mnawajua wa Benjamin hata wawili ni wake na wamekuja hapa, wana haki ya kumpa heshima baba yao, azike baba yao, tusongeni mbele basi, mtawafikiria. Tuseme ati ni aibu, ni wake. Na haja wachukua dukani ujue hawa watoto.
Ikiwa utalete hawa watoto kwa njia ya heshima isiyo na vita, isiyo na vurugu, umemwita uncle ama mzee wa pale kando, kamwambia nipitie njia gani?
Naam.
Nina damu ya huku, basi uelekezwe, naona vurugu. Yale mara nyingi huwa unaonyeshwa njia utakayo kanyanga.
Naam.
Lakini hawa mpango wa kando huja na uchokozi.
Semi kitu na cha kustajabisha, wakati mwingine hata wakija kwenye mazishi hautaki hata kuambiwa ni mtoto wa Benjamin. Ukiangalia tu wale wanaolia unajua yule ni damu yake. Manake wao wanafanana na yule baba aliaga dunia. Kwa hiyo nafikiri cha msingi kuna watoto wengi ambao tunawaita ni watoto wa kurandaranda hapa Nairobi, wengine wamekosa elimu, wengine wanataabika, lakini ukiangalia labda wanaweza saidika labda katika jamii, lakini familia imewatelekeza kwa sababu walikataa aibu. Kuja na kutambulishwa ni hoja tofauti, kuja kuchukua mali ni hoja tofauti. Kama muhusika unajua kwao, tafadhali mpeleke. Iwe ilikuwa siri, ilikuwaje, wacha familia wajue kwamba huyu ni mali ya mtu fulani. Maana kuna msemo muhimu sana wa mali ya yeye mpe yeye. Naitwa Rashid Dhalani ya Kemal Pema.